Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillahi wa ala alihi wa ashabihi wa mawalaha, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Mola subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Karibu tena mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu ni kina nani waliofaulu. Ikiwa katika hizi darasa zetu za mwisho mwisho Ramadhani tutaeleza sababu za mtu zinazompelekea yeye kufaulu, kwa sababu kila mmoja anahitaji kufaulu na kila mmoja ashasikia ni kina nani wenye kufaulu ndani ya Qur'ani. Ni sababu zipi ambazo kwamba waweza ukazichukua wewe kama mu'min, wewe kama Muislamu, na wewe ukawa ni katika watu ambao waliofaulu? Kwa sababu kila mmoja angependa jamaa zake, watu wake, marafiki zake wawe ni wenye kufaulu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, haswa siku ya Kiyama. Kuna sababu ambazo kwamba Mtume alayhi salatu wassalam amezieleza, Allah Subhanahu wa Ta'ala kadhalika amezieleza, bali ulamau wanazoni wetu wamezieleza asbabu hizi. Utakaposhikamana nazo, basi bila shaka wewe utakuwa ni mwenye kufaulu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa leo tutaanza na sababu tatu ama nne ambazo lao mtu atashikamana nazo, basi mtu huyu atapata kufaulu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza, Mola alipowaambia waumini, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waqulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Tizama hii aya, Mola anasema enyi mulioamini, mcheni Allah, maana ishini na takwa, kuweni na kumcha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kumcha, waqulu qawlan sadida, na msemeni maneno yaliyo sawa. Ukitaka kufaulu ndugu yangu Muislamu, ukitaka kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuwa mkweli. Waqulu qawlan, hii ni katika sababu zinazopelekea mtu kufaulu. Mtu akiwa mkweli, wewe uko katika sababu za kupelekea kufaulu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa dua za Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam, alikuwa akimuomba Allah, waja'al li lisana sidiqin, yani ya Rabbi, naomba unipe ulimi wa kusema ukweli. Kunao manabii walikuwa wakweli mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala akawajalia ni wakweli na akawataja ndani ya Qur'ani kuwa hawa ni wakweli. Nini ukweli? Ni katika njia ya kukupelekea wewe katika kufaulu. Soma hadithi fupi tu ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akisema, ukweli, inna sidqa yahdi ila albirri, hakika ukweli unakuongoza na kukupelekea wewe katika wema. Wa innal birra yahdi ila aljanna, na hakika ule wema utakuongoza na ukupeleke paka peponi. Wa inna rajul, na hakika mtu la yasduq, atasema ukweli, hata yuktaba inda Allahi siddiqa, paka andikwe mbele ya Allah kuwa huyu ni mkweli. Mtizame Nabii Allah Yusuf, Yusuf ayuha siddiq, huyu alikuwa ni mkweli, watu wakawa wanamuita mkweli mpaka kwa Allahu Subhanahu wa Ta'ala ameandikwa kuwa yeye ni mkweli. Kwa hivyo ukitaka kufaulu ndugu yangu ananitizama, shikamana na njia ya kwanza ya kusema ukweli, kuwa mkweli, fundisha watoto wako ukweli, mke awe ni mkweli, uishi katika mazingira ya ukweli, na utafuliwa katika watu ambao kwamba as-siddiqina. Na hawa watu wa kweli wana nafasi kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Ni katika watu ambao kwamba watakaotetea watu, watakaotoa shafaa siku ya Kiyama. Tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupambe na ukweli, tuondoke duniani hali ya kuwa ni wa kweli, na tufue katika grupu la wakweli. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا.
وقرابات لنا في ديننا.